Msalabani kulikuwa na waizi wawili
At the cross there were two thieves
waliokuwa wanasulubiwa pamoja na Yesu wakiwa msalabani.
who were crucified together with Jesus. While they were at the cross, one,
Mmoja akajifanya anajua kuliko hata Yesu, akajifanya anaelewa, na yuko msalabani na amelaaniwa na anateseka na anafia msalabani kwa makosa yake.
he acted he knew more than Jesus. He acted understanding, and he was at the cross, and he was cursed, and he was suffering, and he dies at the cross with his own mistakes.
Yuko pale na Yesu yuko katikati, amekuja kumlipia gharama, amekuja kumlipia gharama ya dhambi.
He was there, and Jesus was at the midst, came to pay the price for him. He came to pay the price of sin.
Wako na Yesu pale pale.
They were with Jesus there.
Imagine, yuko na Yesu na anakufa na dhambi.
Fikiria. He was with Jesus, and he was dying with sin.
Wako pamoja na Yesu na anaenda kuzimu, anaenda motoni na yuko na Yesu.
He is together with Jesus, and he's going to hell. He's going to the fire, and he's with Jesus.
Ujeuri haufai. Haleluya.
Proud is not, it's not worthy.
Mwambie jirani yako, kujifanya unajua hakufai.
Tell your neighbor, acting you know is not good.
Mwambie tena. Haleluya.
Hallelujah.
Kubali kuelekezwa, kubali kufundishwa.
Accept to be delivered. Accept to be told.
Nyamaza ufundishwe.
Keep quiet and be told.
Sikiliza kwanza, ujue huu ni msaada kutoka kwa Mungu au sio.
Listen first. And then you know if this help from God or not.
Kama huyajui mambo ya rohoni,
If you don't know the things of the Spirit, listen, then you'll understand.
sikiliza, alafu utaelewa. Huwezi kuelewa kama wewe ni mjuaji.
You cannot understand if you know much, too much.
Mungu anataka wanaotaka kueleweshwa.
God wants those who want to be given instructions.
Yes. Yes.
Hello?
Amen.
Ukilijua jambo utajua niingie mlango huu au nitoke hapa.
If you know something, you'll know, should I enter through this door or should I come out?
Lakini ukibisha toka mbali, unapotelea huko huko mbali.
But if you are argue from afar, you disappear there where you are afar.
Haleluya. Unaweza kusema mimi dini yangu, dini yangu.
You might say, my religion, my religion.
Sina ubaya na dini yako.
I don't have any bad with your religion.
Nachotaka ulielewe neno.
What I want is that you understand the word.
Mungu aliponituma hapa, hakunituma kwa ajili ya dini fulani.
When God sent me here, He did not send me for a certain religion.
Alinituma kwa ajili ya watu wote.
He sent me for all people.
Wewe dini yako unayo, mimi sina shida na dini yako.
You have your own religion. I don't have problem with your religion.
Mimi nina shida na moyo wako uelewe neno la Mungu.
I have the problem with your heart to understand the word of God.
Yes.
Ukiwa na maneno ya upumbavu, Yesu hakujibu, shetani anakujibu.
If you have foolish words, Jesus doesn't answer you.
Amen.
Satan answers you.
Ukiwa na ujuaji, Yesu hahangaiki na wewe, shetani ndio anashughulika na wewe.
If you pretend to know, Jesus is not bothered by you. Satan is the one who will deal with you.
Yesu ananyamaza.
And Jesus keeps quiet.
Nataka penda kufundishwa,
I want, like to be told, like to listen.
penda kusikiliza. Sema amen.
Say amen.
Amen.